Lakini kuwa na uwiano magoli 5-0 tayari huo ni ujumbe kwetu, na imani kwamba tukifanya maandalizi ya kutosha na benchi la ufundi wakafanyia kazi makosa ambayo anayaona na wachezaji wenyewe wakiwa wameamua, tunaweza tukapita.
Uwepo wa Lwandamina.
Sio hasara kwa sababu timu imebadilika. Nadhani atamkuta pale Mgaiyonda labda watu wawili aliofundisha, kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu hata kama Msoko aliyetoka juzi, ambaye toka juzi kwenye klabu, atakuta sura nyingine ambazo yeye hazijui. Kwa bado na wenyewe wana wakati mgumu kupambana sisi. Sisi we are always aiming high. Kila mara tunaangalia mambo masuala ya mbali na tuna imani kwamba tutafika. Kwa bahati mbaya kama itatokea tumepoteza kwenye hii klabu bingwa Afrika, tutaangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado vijana wana nafasi na bado kama wana Yanga wana nafasi ya kucheza kimataifa kwa mechi tatu.